Juma Lokole bado yuko na hii issue ya Shuu na Deo kuachana. Sasa jamaa ameenda mbali zaidi, ni kwamba baada ya kuwa amempigia Deo simu na kumuuliza kwamba ameachana na Shuu, na Deo akawa amekubali kwamba ni kweli wameachana na amempatia talaka, na akaulizwa sababu ni nini, lakini jamaa hakutaka kuzungumza, akasema mtu ambaye atawaeleza vizuri sababu za kwa nini wameachana ni Shuu, kwa sababu Shuu ndo ameposti kwamba wameachana na Deo. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa, hii ni amempigia simu Esha Buheti, na stori ni kwamba Deo sababu ambayo Juma Lokole kaiandika hapa ni kwamba Deo amefumaniwa na meseji akimtongoza Esha Buheti, na hizo ndo sababu zilizosababisha mpaka mwanadada Shuu akabidi avunje yale mahusiano, avunje ile ndoa, kwa sababu mwanaume ni kama hajatulia.
Niliangalia.
Yuko na Shuu lakini bado akamtongoza Esha Buheti, aliyakuwa Esha Buheti ni mke wa mtu. Sasa Juma Lokole ikabidi ampigie Esha Buheti ili amuulize na amthibitishie kwamba ni kweli Deo alikuwa anamtaka kimapenzi, alimtongoza, na Esha Buheti haya ndio alikuwa majibu yake.
My baby.
Wewe ni mbea, ukiwaga na umbea unachangamka, mnafiki.
Ah, mbunifu mwenye vitrako vyangu laini laini, nikasema aka nimpigie simu ndugu yangu.
Mbona vitako? Astaghfirullah lazim.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dada yangu mzima.
Alhamdulillah, you good?
I'm good dada, nimekumisi.
Nimejaa tele kama pishi la mchele.
Umerudi China?
Ah, nipo huku mpaka Novemba. Sinakuja kufungasha vitu vya ofisini. Nataka kufungua ofisi ya kukodisha vyombo vya sherehe.
Ah, umeua sana sana.
Inshallah, panapo uhai.
Haya, nasikia bwana Deo akaanza kukutongoza, mke wa mtu ana adabu jamani, Deo.
Ai, la Juma Mkukunyu huku mambo yalishatokea mwanzoni huko. Pata picha mme wangu nilivyomwambia.
Eh, wewe kama namuona mtu mrefu
Ah, kwanza nilihangaika hiyo siku Juma
kumfikishia mmeo.
kuwafikishia wote Shuu na mme wangu.
Mungu wangu,
Eh.
kukaanza kabisa kukutumia, anaona gere
Juma, no, yani yeye alianza aliniulizia, alinipigia simu nilikuwa nimelala.
eh,
Ehe, shemeji, kuna biriani sasa, niko usingizini, biriani ipo, si unajua ile ukishaenda sokoni asubuhi, ukishapika unakuja unajipumzisha, wauze wafanyakazi.
unachoka.
Nikamwambia ipo, nenda ofisini au nikupe namba. Baada ya hapo akanitumia message, ndo una sauti nzuri hivyo ukilala.
Mtume roho yangu.
Astaghfirullah. Anyway, ndo akaendelea endelea na meseji zake zile. Afu hizo meseji mimi nilikuwa sina, ndio shuka nipigia simu saa hizi.
Hey.
Nikamwambia mimi hizo meseji sina kwa sababu nilivyomalizana na nyie nilizifuta. Afu pia kumbuka nimebadilisha simu.
Eh, eh,
Unajua toleo jipya likitoka nanunua.
na hasa shida zako.
Kwa yaani Shuu ndo kanitumia meseji zile zote sasa hivi.
Hebu fanya kunifuadia, safishe macho.
Aka, hey, mwambie mwenye Shuu ndo akufuatia kwa sababu yeye ndo anazo, akutumia yeye ndo mlengwa mkuu au mi ndo mlengwa?
Wewe ndio mlengwa mkuu sasa, wewe si ndio umeambiwa kwamba una sauti nzuri ukiamka?
Ah, wanaume bwana, unajua nani, mimi napenda kuheshimu sana mahusiano ya watu. Though watu hawaheshimu ya kwangu, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kuheshimu ya watu, kwa sababu mimi naaminigi mahusiano, tena ikija kwenye ndoa ni riski.
Ni kweli.
Unapotaka kuingilia riski ya mwenzio, malipo ni hapa hapa duniani.
Na siku hizi hata 40 haifiki.
Alafu Shuu ni mtu ambaye nampenda, namheshimu sana.
Najua eh.
Alafu ile Ramadhani yote maskini wakawa wanakuja pale wananisapoti mwezi mzima almost wamekula pale. Hata ingekuwa si hivyo, yani nisingeweza kwa Sababu kuna message nilimuuliza, hivi humhofii mkeo?
Mama.
Anajibu achana na hizo habari.
Hey.
Unajua baadhi ya wanaume tamaa, tamaa Mwenyezi Mungu sijui alitengeza vipi kwenye moyo wa mwanaume.
Yep.
Na ndio maana hata vitabu vya dini vinaruhusu kuoa mke wa pili, wa tatu na wa nne, kwa sababu wanajua kabisa kuvumilia mke mmoja wao ni ngumu.
Ah, labda Shua juu kupika, kaona aka cha kufia nimtafute bure.
Kwani issue ni kupika? Mwenzio kaniambia anapenda sura yangu ya kichildren, nilicheka children.
Nacheka hospitali jamani.
Ila Juma, ujue ukuta unanirekodi maanake hapa tunavimeombea wawili.
Aka Mungu anusuru.
Unanirekodi nikijisikia kwenye ICU I swear tutagombana.
Ah, sikiliza, sikiliza.
Eh.
Kisua cha children.
Bora hata uniambie Esha, hii ni interview kwa ajili ya ICU.
Ah, hii ndo interview eshe. Ah, jamani.
Sasa kwa nini hukuniambia? Mi nafunguka. Lakini anyway, Shuu mwenyewe ameniruhusu kuongea. Alinipigia simu akaniambia Esha, ongea ili asije akakuchafulia wewe, wewe ni mke wa mtu afu na kuheshimu na mumeo, ongea.
Ni kweli.
Ndio maana nimeweza kuongea, lakini yali happen muda na sikuweza hata kuongea popote. Kiukweli ilinisumbua kwa sababu nilianza kuona dalili wakati nikiagizaga nguo, nikamwambia mi mdogo wangu mmoja anaitwa Pili Beauty, nikamwambia mbona mume wake Shuu mi simuelewi meseji zake, mara kuna kipindi kile hivyo yalivyotokea matatizo yangu na mume wangu, akawa na comment comment picha, mara wewe hutaki ukae Bongo, mara sijui wewe mzuri, mara hivi. Automatically niligoogle.
Maneno gani anakwambia hayo mke wa mtu ana adabu jamani?
Usiakuze bwana, achana nayo, sema tu.
Asi mtu mke wa mtu we mtu
Baada ya hayo, unajua, yani kwanza nilisumbuka Juma, unamjua Amadi alivyo mkorofi.
Sana we.
Nitamwambia, nikamwambia yule mdogo wangu wa Tanga, haya nilichokuwa nakwambia nahisi ni hiki, umeona? Kwa sababu kama kwenye message atakutumia Shuu, utaona ananiambia hivi, wewe ujiulizi kwa nini hata ukiagiza nguo moja huwa anachoma mafuta gari na kufala na kuletea, na kweli anakujaga mpaka nje kwetu.
Atakuja kupigwa vichwa na Amadi yule.
Mume wangu ananisindikiza. Mume wangu huwa anajua, ananitoaga mpaka nje, nachukua nguo hivyo. Mi huwa siwezaji kuvurugu vurugu, siziwezi Juma. Kwa sasa ndo maana ilinisumbua, maanake ili happen mchana, ilivyofika jioni, usiku kama saa 6, nikamwambia mume wangu, mi kuna kitu nataka nikwambie, lakini usikwazike. Kuna nini? Ndo nikamwelezea mume wake Shuu kafanya hivi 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 na hivi.
Na ushahidi huu.
Nigie namba ya Deo, nikamwambia mimi, nikamwambia mi sina, kwa sababu usiku ule nikamwambia hivi, sikia nikwambie, usiku huu tutamstress Shuu, ukute maskini ndo anaeka zake stone kwenye nguo, huwezi jua.
Ni kweli. Atakuja kukosea ajibandika kwenye kidole.
Ehe, halafu nilichomwambia mimi siwezi kula hela za Shuu, automatically hela za Deo ni za Shuu na hela za Shuu ni za Deo. Hivi kweli mdada, watu wanavyokesha vile, mi kweli leo hii naingia kwenye mahusiano na Deo? Maana aliniambia chochote utakachotaka mi nitakupa.
Anakupa nini Deo?
Hasa mi ningemwambia nataka milioni 5, that means ile milioni 5 angekamuliwa Shuu, astaghfirullahi ladhim, si vizuri, yule anatafuta riziki.
Aye. Ni kweli do.
Kwa umenielewa? Nilivyomwambia mume wangu akaniambia naomba namba ya Shuu. Nikamwambia mume wangu saizi usiku waache wamepumzika. Akaingia Instagram mwenzangu akachukua namba ya Shuu akampigia.
Oh.
Nikamwambia mume wangu nakuomba usimpigie Shuu. Akampigia. How much? 29, no? Ehe, alivyompigia maskini Shuu nilimwonea huruma ule usiku, anauliza Deo huyu huyu niko naye hapa nimelala Esha.
Maskini.
Nikamwambia Shuu, mimi nakupenda sana, nisingeweza kukuficha, nakuonea huruma, nakuonea huruma.
Oh. Wanawake wote ungekuwa hivi.
Mi unanijua madrama siyawezagi tangu niko kipindi cho mwenyewe mwenyewe mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Basi Shuu kulala, it's okay. Yeah, 30. Shua kulala maskini akanitumia message hapo, nikamwambia lakini kitu kimoja, usije ukamwacha mume wako, usije ukaacha ndoa yako kwa sababu tu ameteleza. Umeelewa vizuri eh? Mimi basi siku nikalala Juma, kulala asubuhi nakuta ma message ya Shuu na masimu.
Asubuhi.
Mbona upokei simu? Deo kakukataza usiongee na mimi nini? Kumbe mimi nilikuwa nimelala. Kwa sababu sijui alikuwa mambo anakwenda kifamilia au ni vipi. Nikamwambia hamna, nilikuwa nimelala. Sasa movie likaanza kwa mume wangu.
Do.
Amtafuta Deo.
Wamepigana?
Kuendelea na story, lipia shilingi 500,000. Juma, kwa heri ni yake.
Takutumia, taja namba yako. Wamepigana?
We mume wangu apiganaji. Tunapigana na maisha tupate pesa ndugu yangu, atupigane na binadamu. Mume wangu tu alimtafuta DM. Akamwambia tu we choko si.
Mama.
We choko kama na ndoa yangu si na mke wangu, si mke wa Madi.
Ndio.
Wakaanza kujibishana huko. Hatujakaa vizuri, asimposti. Kamposti.
Alimposti.
Kamposti huko Insta, sijui shuka nipigia simu, mwambie afute. Yaani kulikuwa na vidrama. Lakini alhamdulillah mimi niliongea na wakwangu na nikamwambia Shuu naye amalizane na hello my dear, how are you? Yes. Oh, basi. Yeah, my king.
My baby.
So huyu alikuwa ni Esha Buheti.